Hei mjukuu wangu, mwanangu, mtu wangu wa nguvu, nataka nikukumbushe jambo moja. Kama kwa wakati huu umebarikiwa, kwa huo umri ulionao, umebarikiwa kuwa na baba na mama, yaani wale waliokupa ule uzuri, wale waliokuleta duniani, kama bado upo nao, tafadhali naomba nikuambie jambo moja ambalo mjukuu wangu, mwanangu, litakusaidia sana kama kijana. Kama baba yupo, tenga muda wa kuongea na baba, na kama mama yupo, tenga muda wa kuongea na mama. Utajifunza vitu vingi sana kupitia wazazi na utajua mambo mengi sana kupitia wazazi. Wazazi wanapitia mambo mbalimbali, wanapitia changamoto nyingi sana ili kutupambania sisi watoto. Lakini sisi watoto na sisi pia tuwaga tunajikuta tulishakuwa kama wazazi. Namaanisha hivi, kuna kijana ambaye anapambania familia yake, aidha mama anaumwa au baba pia hana kazi, kwa anarudi na chochote kitu, anakuwa anawasaidia wazazi. Yule kijana au yule binti anakuwa sasa yeye ndio kishaujimiliki kwamba yeye ndio mzazi, yeye ndio mmiliki wa wazazi wake. Nataka tu nikukumbushe, hata kama unawapambania wazazi wako, tafadhali usiwavunjie heshima wala usiwatukane wazazi wako, kwa sababu kuna mwingine akiwa anawapambania wazazi wake, inafikia hatua anamwambia bi mkubwa, utaniambia nini wewe, unalala kwangu, unakula kwangu. Anajisahau kwamba na yeye alilala tumboni kwa mama yake. Anajisahau kwamba yule anayemtukana naye alikuwa kijana kama yeye. Anapitiliza maneno ya kuongea na baba yake kwamba we baba, utaniambia nini wewe, ushazeeka, yani nasubiri tu ufe. E bwana, bro, dada, hao watu ukiwapoteza kwenye maisha yako ndipo ambapo utagundua kwamba dunia ni tambara bovu, na yule alioandika ule msemo hatumjui ni nani. Ila na kukumbusha hao watu wape thamani sana wakiwa wa hai, lakini wakiondoka ndipo utatamani sana kuongea nao, na muda unakuwa ushaenda, na anayewapenda zaidi kesho achukua. Asanteni sana, jina langu naitwa Teddy.